Habari za wakati huu mtazamaji wa channel hii. Leo tukajifunze namna kuweza kuficha subscribers kwenye YouTube channel yako. Wewe ambaye umefungua channel yako, ni vema ukaicontrol channel yako wewe kama wewe na sio kutengeneza external pressure kwa watu wengine ambao sio wahusika. Tunasema kuficha subscribers kwa sababu wewe ndiye ambaye umetengeneza YouTube channel, na kama umetengeneza YouTube channel kwa ajili ya biashara, ni vema ukaficha subscribers wako ili watu wengine wasianze kuichambua sana, kuichunguza sana channel yako kwa kiwango ambacho umefikia. Lakini awali ya yote nikukumbushe, kama umeipenda hii video au umependa hii content ambayo nimekuelekeza imekusaidia, bonyeza alama subscribe hapo chini na umalizie na kubonyeza alama kengele, kwa sababu masomo mengine yataendelea. Tutakuja kufundisha issue nyingine inahusiana na masuala ya YouTube channel security. Kwamba kuna watu wanaweza wakakuibia channel yako, ukaingia siku usione kitu chochote kwenye channel yako. Kuna watu wale wanao hack, kwa hiyo inatakiwa tuwe makini sana. Kwa hiyo ukibonyeza alama subscribe utaendelea kupata ABCs kuhusiana na how to control channel yako wewe. Kwa hiyo twende moja kwa moja kuangalia namna gani unavyoweza kuhide subscribers wako. Twende kwa makini. Kwa kuwa wewe tayari una channel, maana yake utaenda moja kwa moja kwenye YouTube kule, kama hivyo nabonyeza. Umeona? Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kwenye faili la YouTube kama hivyo inavyorodi. Kwa hiyo ukishaenda kule kwenye YouTube moja kwa moja, maana yake itabidi twende kule tukaingize email yako. Baada ya kuingiza email yako, uingize na password yako. Kwa hiyo tusubirie load kidogo, mtandao uko chini. Hiyo hapo inafunguka. Inafunguka hapo. Kwa hiyo ikishafunguka, tutakwenda kuona namna gani tunaweza tukaweza kuficha subscribers wetu kwenye channel ambazo tunazo. Kwa kuwa mimi hii laptop ambayo naitumia ina channel yangu nilisajilia kwa hii laptop, maana yake moja kwa moja wewe kama ndio ni mara yako ya kwanza au laptop unayotumia si ya kwako, kama unaiona hii icon hapa, maanake kama wewe ndo unatumia laptop si ya kwako au kusajilia kwenye laptop, utabonyeza hapa, alafu utaingiza email yako, utaingiza na password yako, na utakuwa tayari upo kwenye, yani kama umelog in account yako. Kwa hiyo hapa mimi nimesha log in kwa sababu mimi tayari nilikuwa hii ndio account yangu. Kwa hiyo hapa nitakwenda moja kwa moja kuchoose your channel. Nikisha choose your channel hapa nitasubiri load. Tumeona tayari hapa imefungua. Imefungua moja kwa moja hapa. Nitakwenda kubonyeza kipengele moja kinaitwa customize channel. Nitabonyeza hapo. Nikishabonyeza hapo nitasubiria irodi ili ifungue hapo, tuendelee na hatua nyingine. Baada ya kubonyeza hiyo customize. Kwa hiyo ikisha load kama hivyo inafungua. Ikishafungua hapo, kuna kidude fulani hapo pembeni mkono wa kulia unakiona hapo, hichi hapa kimekaa kama setting fulani hivi hapo, kwa hiyo kasa inacheza hapo, kimekaa kama icon ya setting. Kwa hiyo hiki nitakuwa ukibonyeze, ukishakibonyeza hiki italodi kama hivyo, unaona ina load. Ikisha load utakutana na kipengele moja kinaandikwa channel setting, ambao kuna privacy, kuna customize the layout of your channel, kuna show discussion tab, kuna translate info. Wewe utaenda moja kwa moja, kuna kipengele fulani haka hapa kwenye customize the layout of your channel, advanced setting, utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hiyo advanced setting itafungua namna hiyo. Ikishafungua hivyo, Ukiangalia mkono wako wa kushoto sasa, kama unavyoona hapo, account information, kuna account information hapo, kuna channel keyboard, kuna advertisement, kuna linki, kuna hizo vitu vingine vingine. Nenda moja kwa moja, shuka pale kwenye channel recommendations, alafu hapa ache, usibonyeze chochote. Nenda hapa kwenye subscriber, kwenye subscribe account, subscribe account. Hapo utakutana na hiki hii icon itakuwa hapa. Kwa hiyo we hamisha kutoka kwenye display the number of people subscribe to my channel, ishushe iruhusu hapa chini. Umeona, do not display the number of people subscribed to my channel, ndio ubonyeze hapo. Ukishabonyeza hapo, nenda moja kwa moja kwenye save. Umeona, ukisha save itarodi. Ikisha load itamaliza kama hivyo, imeshamaliza, maanake tayari umesha save. Kwa hiyo hapo huwezi ukaona subscribers kwenye channel yako. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa channel hii, hivyo ndivyo unavyoweza kuficha subscribers wako kwenye channel yako. Lakini tu hii njia unaweza kama una laptop, lakini kama unatumia simu kidogo itakusumbua na inaweza kuwa ni ngumu. Kwa hiyo tumia laptop, inaweza kukufikisha mbali, unaweza ukaona namna unavyoweza kuficha subscribers wako. Nikukumbushe usisahau kusubscribe ili uendelee kupata vitu vingi. Nimezungumzia issue ya security ya channel yako, watu wengi wanaibiwa. Siku chache nimeongea na mtu wa Kenya hapo, nilikuwa na chat naye, kwa anaambia aliwahi kuibiwa account. Kwa hiyo kuna watu wana hack account zetu za YouTube channel. Kwa hiyo kuna issue ya security nayo pia nitakuja kuelezea. Usije ukahangaika sana unatafuta subscribers, mwisho wa siku mtu anaiba. Kwa hiyo bonyeza alama subscribe, lakini pia share, usiwe mchoyo sana, ili mtu mwingine aweze kuona. Kwa hiyo kwa mfano hii mimi nimeshamaliza, maanake mtu hawezi akaona subscribers wangu. Hata ukiangalia hapo unaona hilo jina hakuna subscribers, ila tu kuna video. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaficha subscribers wako. Nikutakie siku njema. Kwa maswali zaidi unaweza ukanitafuta kwa namba yangu 0759714595. Hiyo namba unaweza ukanitafuta kwa maelezo zaidi, nitafute kwa njia ya WhatsApp. Asanteni.